بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alkarim aljalil alladhi anzala alqur'ana bitartil wa salla wa sallama ala man shurrifa bitanzil wa alihi wa sahbihi wa kulli dhi wasfin jamil. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia kukutana tena hapa kuketi kujadili masala ya kuzungumza na kuzisoma harufi za Qur'ani kwa namna ambayo yatakikana, kwa namna ya tartil, kwa namna ya tajwid ambayo itamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah Ta'ala tutazungumzia harufu ya kaf ambayo ni harufu ya 22. Kaf ni harufu ya 22 katika harufu za Kiarabu. Harufu hii ni harufu ambayo ni harufu ya kutoka kwenye katikati ya mdomo. Ni harufu kutoka katikati ya mdomo na katikati ya ulimi kadhalika. Hii ni harufu hii haipitishi sauti bali hupitisha pumzi peke yake. Kwa hivyo harufu hii haihesabiki ni katika harufu ambazo zinao sauti kubwa, bali ni harufu ya siri wenyewe ita mahmusa. Mahmusa maana yake ni harufu ambayo yapita kwa mbali, yani ya watu. Hams maana yake hasa ni kuzungumza na mtu kwa mashikio, mwekee mtu shikio namna ile, ndio maana hamasa. Kwa hivyo mahmus ni harufu ambayo mwisho wake kusikika kwake ni mpaka mtu akusikilize, japokuwa yaitwa ni hurufu shida. Harufu shida maana yake ni kwamba ni harufu ambayo yazuia pumzi. Ak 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 ak, sasa ni hii ndo hamsa yenyewe. Ukizungumza hapo kafu yatoka na kama pumzi ak ak k, k. Hii ndio sasa ndo kafu yenyewe yatoka namna hivyo. Kwa hivyo kafu ni katika harufu ambazo ni za sauti ya chini, japokuwa ni harufu ya nguvu ya shida ya kuzuia sauti. Ak ak ak, yazuia sauti lakini yapitisha pumzi. Ak ak, tofauti na kafu mathalan. Kama ni kafu ingekuwa yazuia pumzi, yapitisha yazuia pumzi pamoja na sauti pamoja. Aqa husababisha qalqala kama tulivyoeleza, kama ad, kwa sababu dali tuweza kufananisha na kafu kwa sababu masala ya kafu pengine ina istila, lakini dali haina istila. Dali ad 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 ni mustafil, lakini kwa kuwa sauti imezuiwa na pumzi zimezuiwa imeleta ushindani kiasi mpaka imeweza kurepuka itoke ad ad. Kwa hivyo ak ni tofauti na hii, ni hakuna qalqala, hakuna mgongo, ni sauti ndogo tu. Ak, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mtu akusikilize vizuri, ndipo unapopata kwamba hii ni kafu imetoka, na lazima itoke, na lazima kwa tukizungumza hii ni kafu itoke, isiwe pengine haisikiki yenyewe. Ikiwa haisikiki ndio fanya bidii basi kile kiasi kitekanacho isikike, sio kwamba pengine kama damu yenyewe haisikiki kwamba ndio basi haina haja ya kuitoa, lakini kile kiasi kitakikanacho ufanye bidii kitoke. Hapo ndio itakuwa umeitoa harufu ya kafu kama inavyotakikana. Taib, tukienda katika makhraji yake, pahala panapotoka hii ni harufu, tumesema ni mwisho wa ulimi, mwisho wa ulimi wagusa Katikati ya mdomo, mwisho ulimi agusa katikati ya mdomo kwenye makaka. Kuna makaka, kuna sampuli mbili kama tunavyojua. Ukipeleka ulimi wako katika makaka yako huku utakuta kuna sehemu ziko pana kama pana mikwaruzo kwaruzo kiasi, pana mabonde namna hii, yani hapa kunyoka. Ukija nyuma huku kidogo utakuta pahala pana ulaini, lakini pana na weroro, yani ukibonyeza ukimeza pabonyea. Ama hapa mbele ambapo pako rough lakini ni pagumu, ukibonyeza utaona kuna ugumu. Kwa hivyo katikati hapa ya baina ya makaka magumu na makaka meroro, katikati yake ndipo ulimi wako unapogusa. Ulimi wako unagusa sehemu hii katikati hapa, ikaweza kutoa ak ak, ikaweza kutoa kafu. Hiyo ndio makhraj. Sauti hukoma, pumzi hukoma, lakini kisha baadaye watoa pumzi, waiachia pumzi. Ak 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 ak, waitoa pumzi yatoka vizuri, ili kusudi ipatikane ile sifa ya hams. Hamsi kama tumenena ni sauti ambayo kutoka kwa mbali mpaka mtu asikize kwa shikio kwa vizuri. Ak ak, hii ndio sifa ya hams. Ulimi huwa hauna kazi katika harufu hii, yani masala ya kunenepesha, haufanyi kazi hiyo. Kazi yake ni kutoa tu ile makhraji, baadaye ikarudi pahala pake ulimi. Haupanui mdomo wala haukuzi mdomo wala hufanyi kazi yote ambayo katika harufu nyingine huwa ikichangia katika masala ya tafkhim, lakini hii ni haina tafkhim, ni harufu kama tulivyoeleza haina tafkhim. Kwa hivyo ulimi huwa hauna kazi. Tuangalie mchoro hapa, tutaona namna gani hii ni kafu inavyotoka. Tukiangalia tutaona kwamba kuna sehemu mbili ya makaka, tutaona kuna rangi mbili hapa. Hapa ya mbele ambayo ina kama rangi ya manjano ndio makaka magumu ambayo huwa hutoka mara nyingi harfu za lamu na ze na nyingine hutoka mbele. Ama kafu hutoka nyuma katika hii rangi nyekundu kama mnavyoiona hapa, kafu hutoka nyuma. Sasa katikati yake ndipo panapotoka kafu, katikati yake ndipo panapotoka kafu, yani baina ile sehemu inapokutana makaka magumu na meroro ndipo pahala panapotoka kafu. Kwa hivyo kutaka kutoa kafu ni mpaka uipeleke ulimi wako sehemu hiyo ndio iweze kutoka kafu. Hii ndio mchoro kama tunavyoona hapa. Taib, tukienda katika masala ya hukumu za hii harufu, hukumu zake ni kama hizi zifuatavyo. Ni harufu ni hukumu zake, kwa kuwa ni harufu iko mbali na makhraj ya lamu, basi huwa hudhihirishwa lamu ikiwa iko katika al, kama mathalan alkitab, alkitabu, alkitab. Hapa tutaona lamu imekuja ina sakna na mbele kuna kafu, na tutaisoma kama kawaida kama kwamba alkitabu, lamu itakuwa na idhari bila kusongamana kushikana na ni harufu ya kafu. Ikiwa ni nuni ambayo nayo pia ni harufu ambayo huathiri ama huathirika sana na harufu zilizoko mbele yake, ikiwa nuni na sakna ama tanwini, basi hapo tutaitia ikhfai, na ikhfa yenyewe itakuwa na ghunna, itakuwa ikhfa yenyewe itakuwa na ghunna, min kitabin, min kitabin. Hiyo ndo utatoa ghunna na utaisita ile nuni katika kafu isidhihiri, isitokeze min, hufai kusoma min kitabin, bali utasoma min kitabin. Utavuma sehemu ya katikati ya makaka meroro na magumu, utaweka ulimi wako hapa, alafu vume kidogo, alafu ndio ipate kutoka min kitabin, min kitabin. Wa Hakadha, na mifano itakao kufuata itatueleza vizuri zaidi namna gani ya kuisoma hii ni harufu ya kaf. Taib, mojawapo ni hii kana, ka, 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 ka. Ukisoma ka utaisikia pumzi zinazokupiga katika mkono wako, lakini ni lazima ikupige. Kama hutoi ka ka utakuwa pale umekosea. Ni lazima ufanye namna ka ka, kuna pumzi, sio usifanye sana ikatoka ka ka, kama tunavyo ya moto ka mathalan, ama ya ka ya ninio ya ka bahari, ni ka kama ya kukaa, ya kuketi, lakini si kuketi, ni kukaa. Nafikiri kuna tofauti baina mtu anavyoitoa kafu wakati akisema ka, na kuna tofauti mtu anapotoa kafu akisema keti. Bila shaka kuna tofauti. Kwa hivyo si keti, lakini nayo pia si hutosema ka ka bila kutoa pumzi. Lazima ujaribu kutoke pumzi kwa mbali. Hii ndio kafu ya Kiarabu. Kiwa tena pengine itakuwa ni tofauti na mazoea yako kwa Kiswahili, basi hiyo ni nini, lakini Kiarabu ni lazima kutoke pumzi, isiwe kama keti, lakini nayo isiwe ni ka ambayo haina pumzi, itoke kafu kidogo, ka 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 ka, alkitab alkitab, kutoke pumzi kwa mbali, ambapo pengine ukifanya mazoezi utaisikia wewe mwenyewe ile pumzi ikitoka, lakini isisikike. Ni wewe tu ndio waisikia, kwa waisikia ile pumzi, lakini isisikike kwa mashikio, isisikike kwa mashikio kwamba watoa pumzi ikatoka kama ke ama ki, itakuwa ni makosa. Taib, kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Hapa ni kafu na dhumma, kun fayakun ina dhumma, na hivi ndivyo inavyotolewa. Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, al-kauthar. Kadhalika ru'yaka, ru'yaka, ru'yaka. Hivi ndivyo itavyotolewa kafu. Kadhalika ikiwa al-kufr, kama tulivyosema kwamba lamu hudhihirishwa ikipambana na kafu, ikiwa lamu yenyewe ni al, utasema al-kufr, al-kuffar na mfano hayo. Yaktumuna, hapa ndo utaisikia ile masala ya hams, utasikia kwa vizuri ikiwa kuna harufu ya fataha nyuma, alafu mbele kuna nini? Kuna kafu ya sakna. Yaktumuna, yaktumuna, utaitoa kwa mbali, kuna sampuli ya pumzi ipite na ile kafu isipite peke yake. Yaktumuna. Kadhalika kufuwan ahad, kufuwan, kufuwan, kafu na dhumma hapa, lakini hapa tutapenda kulahidh kwamba matatizo hayako katika kafu. Katika watu wakisoma mara nyingi, watu mara nyingi hukosea katika faidhu mafu na wau fathateni 1, faidhu mafu na wau fathateni 1, husoma kufuwan badala hii ndivyo wanavyosoma kufuwan ahad, kufuwan, kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan ahad. Hivi ndivyo wanavyotakana kusoma, lakini pengine wakati mtu akisoma aweza kusoma kufuwan ahad, kufuwan ahad kwa sababu ya fai na wao. Fai na wao zote ni harfu za katika mdomo wa mbele, zikipambana huleta shida, hufanya mtu pengine awezi apate shida katika kuzipambanua, yatakana mazoezi. Zote hizi zawezekana, watu husoma na watu wasoma vizuri. Ikiwa wewe hujaweza kusoma vizuri, jirekebishe wewe mwenyewe, jaribu ufanye mazoezi. Kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Usisome kufuwan ahad, kufuwan ahad hapa ni fai umetia sakna hapa. Kufuwan ahad ni fai umetia sakna. Ama pengine wengine wasoma kufuan ahad, kufuan ahad, hiyo pia ni makosa, haifai. Ile ni hamza, ile ni hamza, si wao tena. Japokuwa kama tunavyosema kwamba kuna viraa, kunao namna ya kusoma na riwaya zimepokewa za kusoma kufuan, kufan, ya kusoma kufuan, kufuan ahad. Ziko riwaya mbalimbali za kusoma namna hiyo, lakini si wakati wetu kusoma hayo. Hayo yako, na mtu ataka kujiongezea elimu ni vizuri na ni bora, lakini Kwa hapa tulipo misingi ya kipindi chetu tumeyapanga misingi ya Imam Hafs, ya riwaya Hafs an Asim, ambayo asoma kufuwan ahad. Kufuwan ahad ndivyo anavyosoma, na hivi ndivyo tunavyotakana kusoma, na hivi ndivyo ilivyoandikwa katika misahafu kufuwan ahad. Faidhu mafu waw fatateni wan, kaf dhuma ku five faidhu mafu waw fatateni wan, kufuwan kufuwan. Na kisha kutakana kwa kuna na mizani, masala ya ku inadhuma na fai inadhuma na wao, kila kimoja kipate haraka yake ya kutosha. Kufuwan ahad, kufuwan ahad. Taib, hii ndio moja katika mifano ambayo yatakana tuyatie akilini ya kafu. Akthar, akthar, walakinna akthara, akthara nnas, akthara, akthara nnas. Nakhluqukum, nakhluqukum, nakhluqukum. Hii hapa kafu na sakna na afan, hapa kafu na dhuma, nakhluqukum, nakhluqukum, ina dhuma na mbele kuna kafu na ina kafu, ni lazima uzipambanue. Nakhluqukum, nakhluqukum. Kafu yatoka nyuma kidogo kama nilivyosema, kama sinye meroro makaka meroro, na kafu yatoka katikati baina meroro na magumu. Kwa hivyo nakhluqukum, luqukum, nakhluqukum, ya kafu ni nyuma, kafu ni mbele. Yadhakkaru, yadhakkaru, yadhakkar au yadhakkara fatanfa'ahu au yadhakkara au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Hivyo ndivyo yadhakkar, yadhakkaru. Ikhwatuka au ikhwa, ikhwa, ikhwatak, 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 ikhwatak. La taqsus ru'yaka ala, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ala ikhwatik. Kwa hivyo hii ni hapa ya kafu tutaitoa kwa shida kwamba itazuia sauti na pumzi, kisha itaiachia pumzi kidogo. Ikhwatik, ikhwatik. Lirabbika, lirabbika, alirabbika, lirabbika. Hiyo kafu inafataha hapo, ikiwa utapita na ikiwa utasimama lirabbik, lirabbik, namna hiyo. Ama ukiwa utapita lirabbika, lirabbika kwa fataha. Mfano wa mwisho ni hono wadda kathirun, wadda kathirun min, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, min ba'di imanikum kuffara, min ba'di imanikum kuffara. Hivi ndivyo inavyotolewa. Hii ni harufu ya kafu na hii ni mifano yake. Na wewe bila shaka ukisoma Qur'ani utaona mifano mingi sana ya kafu. Ni yote lazima ujaribu kafu itoke kwa namna ambayo tulivyoelezea, kwa namna ya sifa zile ambazo tumezieleza ya shida na hams na yote yaliyobakia na masala ya ghunna katika ikhfai. Taib, tukimalizia tutaangalia masala ya makosa ambayo huwakumba watu wengi wakati wanaposoma hii ni harufu ya kafu. Moja wapo ni masala ya tafkhim. Tafkhim hutokea sana. Qul ya ayyuhal kafir, al-kafir, al-kafirun. Pengine mtu akaisoma kwa kafirun, akasoma kwa tafkhim, ambapo huwa ni makosa. Kafirun, al-kafirun, qul ya ayyuhal kafirun na mfano hayo. Kwa hivyo kafu yatakana iwe ni mustafil, ni harufu mustafil, haina haja ya tafkhim, hufai kuifanya tafkhim. Utasoma tu ka, ikiwa ni ka, ikiwa ni ku, ikiwa ni ki, kana yakunu, kana yakunu, yote utasoma kwa nini? Utasoma kwa tarqiq. Yumakkinu, ama hiyo pia kadhalika ni kwa tarqiqi kama tunavyoiona.
Taib, lingine ni masala kutopitisha pumzi, kutopitisha pumzi. Mtu akasoma pengine ak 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 ikakoma hivyo hivyo, isipite pumzi, ni lazima pumzi ipite ak ak. Kuna masala ya hams kwa mbali, si sauti hams, sauti ishamalizika, ak ishapita, sasa ni ile pumzi kwa mbali ipite nayo. Kadhalika kama alivyoeleza masala mengine, kutopata makhraji yake, kutotoa katika makhraji yake, natakana ikawa pengine itatoka ni badala ya kafu itoke kafu, ama pengine itoke kiafu, kiafu itoke mbele, uipeleke mbele zaidi iende kufika kiafu, itoke kama chia, kama cha, kama wanavyozungumza Waarabu wengine wanazungumza namna hiyo, kafu ifanya huilainisha mpaka ikawa ikatoka kama chini ama cha. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo tutakana tu ya jaribu kuyakimbia ili tukisoma Qur'ani tusikosee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afu minkum wa shukran, jazakumullahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha.